Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.
15 kubwa kuliko zingine zote kuwahi kutokea ndo hii hapa, na sisi kama Wabantu, kama ambavyo tulitambulishwa jopo lililokamilika, ndo tayari tumekaa kwenye viti vyetu vya njano. Kido, as always, nimepata wa baba wa nyumba, kwa sababu ukiwa mama peke yako mambo hayawezi kwenda sawa. Niko na Lambert, niko na MC Petit, vijana ambao wametambulishwa kwa uzito na ukubwa. Na mimi naomba niwakaribishe kwa sababu mimi nilitangulia kufika kabla yenu. Sijui mlikuwa wapi ndugu zangu.
Kwanza katika utani hutakiwi kufanya ni kumuita yule baba, alafu ujiite mama.
Sorry, sorry. Ah, sorry, sorry. Haya, haya. Niambie nimuiteje?
Sema tu kaka mwenye nyumba.
Aya, kaka mwenye nyumba. Au jirani.
Jirani nadhani inatosha.
Basi haya. Jirani, unajisikiaje?
Ndo amenirahisishia ile sasa mambo yangu ambayo nilikuwa nataka, sababu angeniweka mwenye hiyo ubaba angewa tayari ameshanipeleka level ya juu, ila mwenye ukaka na tutamaliza hiyo kitu gani umesema aite
Ehe. Ah, tulia sasa, tulia sasa jamani.
Wewe ni jirani brother.
Wewe jirani.
kwa sababu ukitoka kwenye ujirani alafu ndio inafuatana kaka, tunaona haitoshi, ndio tunakuya mwenye ubaba, sababu hata twanga wanaoimba
Ndio.
Kwa hiyo unataka kumtoa kwenye kiti chake cha ubaba.
hata twanga pepeta wanaoimba anaitwa jirani. Akiomba kinu umpatie, akiomba muchi.
Nimefanya makosa makubwa sana.
Basi inatosha, inatosha.
Kwa hiyo sasa wewe umempiga teke chura ukafikiri unaua.
Kwa sasa.
Kumbe naongeza hatua.
Umeongeza mwendo, ni kama vile wanaita wanani wale Wayahudi walimuua Yesu, alifikia walimumaliza.
Sawa sawa. Kivu. Kido, mambo vipi?
Ah, shughuli ninayo. Mambo yangu ni poa.
Habari za hapa?
Hapa ni salama, lakini sasa pamekuwa shwari zaidi kwa sababu nyie mmekuja kuniongezea zaidi ya nilivyokuwa navyo.
Ndio. Ndio.
Na mimi nipende kuwakaribisha sana kwenye nyumba yetu ya The Bantu.
Asante sana. Nashukuru sana kuwekwa ubavu wangu wa kushoto, kwa hiyo mambo yataenda vizuri sana. Sasa mimi mgeni kidogo, kamera yangu ni ipi hapa? Ile, hii au ile?
Chukua hiyo.
Ah, ile kule.
Chukua hiyo hapo.
Ah, okay, sawa sawa. Bwana, karibu sana kwenye 15 kubwa, na leo ni kubwa zaidi.
Kuliko.
Imeongezwa ukubwa na Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi. Huyu ni engineer, ameanza kututangaza hapa na ameeleza sifa nyingi sana kuhusu mimi. Mimi ni nani nisiseme sifa zake kubwa? Huyu bwana amekuwa mtumishi aliyetukuka kwa muda mrefu sana. Ni mtaalam engineer.
Engineer.
Ni engineer. Lakini nimemfahamu akiwa mkuu wa wilaya, alikuwa Chunya pale, akawa baadaye akawa mbunge wa viti maalum, akapata nafasi ya kuwa naibu waziri wa maji kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Ameingia bungeni na kupata nafasi ya unaibu waziri wa maji. Na kama sikumbuki vizuri au nitakuwa niko sahihi, pengine mimi ndiye nilikuwa mwanahabari wa kwanza kumhoji akiwa amefika bungeni, na wiki moja baadaye akawa naibu waziri.
Ah, sasa nigeuke na mimi niojiwe.
Sasa amekuja tena nitamhoji leo, huwezi jua ya kesho kutwa au vipi?
Unataka kutafsiri kitu gani?
Tuko vizuri.
Unataka kutuambia kwamba wewe ndio ulifanyika baraka hii kwa naibu waziri?
Atasema yeye au vipi?
Ni kama yale ya Yamini Lamine Yamal pamoja na baba yake. Watu wale, ile picha ilitembea ile Messi anamuogesha, watu wakasema kwamba Messi ndo lakini baba akasema Messi ndo alichukua baraka baada ya kuogesha
Messi ndo aliweka baraka pale.
Wewe kuwepo kwako tu hapa ni baraka kutoka kwangu au vipi?
mtoto wake.
Umekuwa rafiki yangu ndio maana umekuwa hapa au?
Sitaweza.
Hapana, wewe sio rafiki yangu. Mimi sina rafiki kama
Sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana kwa kuja na karibu tena na tena.
Asante. Asante, asante sana.
Karibu sana.
Hongereni.
Asante sana.
Asante.
Hongereni kwa kuaminiwa na kupewa kazi hii muhimu kabisa.
Ndio.
Mkiwa kama vijana wadogo tunawatarajia mtuletee mavitu yale ya hot hot.
Very hot.
Naam. Au vipi? Nimeona ulipiga ziara kidogo hapa.
Yeah.
Umezunguka maeneo.
Nimepita pita.
Jicho lako limeona nini na nini kizuri?
Kwanza ni uthubutu, ofisi nzuri, equipments ambazo mmeziweka za kisasa, mna vifaa vya kisasa, na nimeona namna gani mnaendelea kutamani kukua Na ule ujenzi pale wa kuona kwamba sets huku hazitoshi, maana yake
Ndio. Ndio. Naam. Yeah.
Yeah.
mnatamani kukua zaidi. Mi tayari nawaoneni ni wakubwa, lakini bado mnatamani kukua.
Sawa sawa.
Kwa kweli niwapongeze. Lakini pia wakati nimepewa kazi ya kuwatambulisheni nikatamani sana niwaone wengine wamekuja hapa moto. Naona viongozi hawakufanya makosa, niwapongeze, niwatakie kila laheri.
Sawa sawa.
Hivi ambavyo leo mnaitambulisha rasmi hiki kipindi, basi kikawe chenye matunda na mafanikio makubwa zaidi. Sisi kama wananchi tunafurahia kwa sababu kupitia nyie tunajifunza, lakini tunaburudika, lakini vile vile pia tunaona vipaji mtaweza kuja kuviibua na vya wengine na wengine, na mwisho wa siku seti itakuwa kubwa zaidi kwa namna ambavyo mtaendelea kukua kama ofisi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana.
Unajua Mheshimiwa Naibu
Asante sana.
Merci, merci.
Waziri, ulichokiona pengine ni robo au nusu tu. Kuna sehemu nyingine ambako kunafanyika vipindi vingine kama vile Mr.
Mr.
Right na vingine vingi, lakini ni upande mwingine kutoka hapa.
Right. Yeah.
Tukaona tutakuchosha kukutoa hapa na kukupeleka pale. Kido, unaniruhusu nimuulize mawili matatu mheshimiwa?
Mawili.
Mawili eh?
Mawili.
Kwanza mheshimiwa, mimi bwana, moja kati ya kitu nakipenda kutoka kwako tangu kufahamu kwangu sikuwahi kukuuliza ni namna unavyovaa hiyo lozari. Huachi kuivaa. Ina maana yoyote kwako?
Ndio.
Nini maana yake?
Rosari ni imani. Rosari ni imani. Mimi ni Mkatoliki wa kuzaliwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo ndani ya Ukatoliki hii ni moja ya silaha kubwa. Kwa hiyo katika maisha yangu mimi hii ndio silaha yangu namba moja, lakini nikimtegemea Mungu wangu.
Okay.
Na hii rosari ni sala maalum. Wanasema hata nyumbani ukitaka ufanikiwe kwa baba unaanzia kwa mama. Mama anaenda kukuombea, utaratibu wa kifamilia unakuwa umekamilika. Kwa hiyo kumpitia Mama Bikira Maria, ukimuomba yeye wakati wote, kwanza ni muombezi, lakini vile vile anafanikisha yale ambayo unatamani kuyapata kumpitia Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni imani. Na sio hii tu, nyingine hujaiona hii hapa.
Safi sana. Ah, na kwenye okay.
Unajua wewe
Hizi ni nyingi sana.
Nitakuwa shuhuda wake.
inawezekana utaka kuuliza sense ya fashion kwa nini labda ameivaa ndefu hivyo.
Yeah. Ndio.
Lambert, unaona hii?
Ndio.
Sasa hii inazunguka, unaona? Kwa hiyo hata
Ah, nayo ni lozari.
Sasa huyu ndugu yako yuko karibu sana.
ukiwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, sio lazima uvue hii ndio uanze kusali. Kama vile wanavyosali wanavyotumia tasbihi.
Tasbihi ndio.
Ya, ndo matumizi ni yale yale, lakini imani ya Kikatoliki.
Ni yale yale.
Kwa hiyo hii pete inatumika ukiwa umekaa tu hivi peke yako, una uwezo wa kuendelea kumsihi Mungu wako, rafsha rafsha za waja ziweze kupita ili maisha yale ambayo Mungu amekutaka upitie uweze kuyapitia.
Yeah. Na kweli bwana, maana wanasema uongozi au nafasi zenu zina mambo mengi sana hizi.
Kila nafasi chini ya jua ina mambo mengi. Yaani wewe tu kukalia hicho kiti cha njano hapo.
Watu sasa hivi watakuwa wanapigana huko.
Na wewe jikabidhi kadiri ya imani yako.
Unajua unasikia Master mheshimiwa hapa jinsi alikuwa anaongea masuala ya imani kidogo, ni mdondokee nianze kutubu dhambi zangu na kueleza kwamba jana nilifanya kitu hii, nilifanya kitu ile, nilifanya.
Amin, amin.
Unajua moja kati ya somo kubwa
Angezimia. Kwa dhambi za jana tu angezimia.
moja kati ya somo kubwa ambayo tunapata kwa malide ma politician, pale fikra imejengeka kwa watu wengi sana huko mtaani kwamba wa viongozi, ukiona mtu kwenye nafasi kama hivi, naibu waziri, labda wa DC wa RC na kitu gani, pale fikra watu wengi wanajenga kwamba kukaa mwenyewe nafasi nguvu ya Mungu tu haitoshi, mpaka zile mambo mengine za machakala chakala.
Imani za watu.
Na ndio maana kuna matukio ikiwa inatokea
Usimquote vibaya.
Wanahusianisha.
watu wana link pale pale, uchaguzi unakaribia.
Wana uhusiano.
Lakini sasa mheshimiwa anatufungua,
Yeah.
anatupa injili, lakini pia anatupa somo kwamba Mungu pia ambaye ni kuliko hata hiyo mavitu.
Sawa sawa.
Kwa mheshimiwa pia utaniambia jumuiya ambayo kuna sali
Mpe sadaka au vipi?
kama nikajumuika ifuatana na jumuiya mheshimiwa.
Sawa sawa. Umeeleza vizuri sana mheshimiwa, kwa sababu wanasema kwamba ili uweze kusimama imara kwenye jambo lolote, hususan kwenye nafasi za uongozi kama hiyo, lazima kuwe kuna nguvu ipo nyuma yako, au lazima kuna madhabahu uwe unasimama. Sisi umetupa funzo nzuri kwamba wewe unasimama kwenye madhabahu chanya ya kimungu. Kido, Kuna chochote wewe umevaa hapo ambacho kinasimamia?
Ah.
Atakuwa amevala lakini sio ya kuonekana.
Leo sasa nimevaa mimi baraka yangu. Hii ya kwangu imeandikwa mama.
Ah, okay.
So mimi nina rosari pia, lakini pia nina hii ya mama ndo ambazo nazivaa most of the times.
Okay. Okay. Yeah, nakuelewa. Mama naye ni wanasema wengine ni Mungu wa pili, right? Sawa sawa.
My lucky charm.
Yeah. Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa tuzungumze kidogo masuala ya kisekta na hususan kwenye eneo ambalo wewe unasimama. Kwanza nikikwambia kwa dakika moja hivi uelezee kuhusu sekta ya habari nchini Tanzania, unaweza ukaieleza ipo kwenye hali gani?
Okay. Sekta ya habari nchini Tanzania ni moja ya sekta ambayo inaijenga serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mwanamama Shujaa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa umakini mkubwa sana.
Ndio.
Ni sekta inaongozwa na waziri wetu ambaye waziri amejitosheleza Nape Nnauye. Kwa kweli ili gurudumu analipeleka namna ambavyo inatarajiwa na wengi nchini Tanzania lakini duniani pia. Sekta ya habari toka Mheshimiwa Nape akabidhiwe, ambaye mimi ni msaidizi wake, imekuwa na grafu inayopanda kwa mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Kila leo kumekuwa na mabadiliko makubwa sana, na vile vile dunia imeweza kuona na hivi karibuni imeweza kuonyesha pia mabadiliko ya mafanikio kinafasi, iliweza kuvuka karibia nafasi 46 kutoka ilipokuwa 132 hivi mpaka 36. Kwa hiyo yote hii uhuru wa vyombo vya habari.
Kwa maana ya uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari, okay.
Yes. Kwa hiyo yote hayo yameweza kufanyika ni kwa sababu sekta ya habari inasimamiwa vizuri, masikilizano ni makubwa kati ya serikali na wadau ambao ni mojawapo ndio nyinyi hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ambayo yamekuwa yakishirikishana ndio tumeweza kufikia hapo, lakini vile vile ukuaji wa kiteknolojia sasa hivi imekuwa kwa kasi sana.
Ndio.
Teknolojia wengi wameshatoka kwenye analogia, wapo kwenye digital na is advanced digitally. Kwa hiyo tunaona kabisa namna ambavyo sekta ya habari inaendelea kukua.
Yeah.
Kwa hiyo haya yote na sisi kama wizara tunajivunia kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri, na ni sababu mojawapo ambayo hata uliponialika nikasema nitakuja ni kwa sababu ya mashirikiano yale ambayo tunaona kwamba yana manufaa, ndio maana nimeona kwamba pia nisishindwe kufika.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini sekta ya habari vile vile sasa hivi tunaendelea kujikuza kuona kwamba sababu sisi ni wizara kubwa, ni vyombo vya habari lakini vile vile mawasiliano na teknolojia ya habari. Kwa hiyo tunapoongelea mawasiliano, watoa huduma wetu labda kama Vodacom, Tigo, Halotel, TTCL, hawa wote pia tunaendelea kuwasimamia vizuri waweze kufikisha huduma kwa wananchi kwa mapana yake.
Yeah.
Lengo ni nini? Kama hivi leo kipindi hapa kinaanzishwa, basi kiweze kuwafikia walaji ambao tunawatarajia na kiweze kuleta tija. Kwa hiyo hata kwa kupitia tu simu zetu, watu wakiingia kwenye tovuti ya kipindi waweze kujionea nini kinaendelea, waweze kujifunza, waweze kuburudika pale mtu ambapo yupo. Kwa hiyo sekta ya habari imeendelea kubadilika kwa mafanikio makubwa sana chini ya Nape Nnauye.
Nilipewa nafasi ya kuuliza maswali mawili, nitaomba nimalizie na mawili ya nyongeza ya mwisho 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 kabisa.
Mawili tena.
Kama bungeni au vipi? Moja kati ya jambo ambalo wanahabari wanazungumza sana ni kuhusiana na masuala ya maslahi kwa wanahabari, na jambo lingine ni vyombo vya habari kudai serikali, yani kwamba wanarusha pengine matangazo ya serikali lakini hawalipwi. Najua umeingia wizarani, umekutana na mambo kama haya. Hata ripoti iliyotolewa hivi karibuni ilikuwa imeeleza jambo kama hilo. Ni kwa namna gani wizara yako, na wewe ndiye mtu ambaye unajibu maswali bungeni, unashughulika kumsaidia naibu waziri, wizara yako inashughulikia kwa kiasi gani maswala haya, na pengine unaona lini jambo hili litakwisha kabisa?
Kipekee tumshukuru sana Nape Nnauye. Amesimamia kwa sehemu kubwa sana. Aliweza kuunda kamati ambayo iliweza kupitia vyombo vyote kuona nani anadai nini na nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo ililetwa listi pale ya vitu vingi sana, na vitu katika vile vingi kama 20 na kitu hivi, nusu yake tayari vimeweza kufanyiwa kazi.
Sawa sawa.
Madai ya vyombo vya habari kwa serikali, tumshukuru Rais yeye mwenyewe Aliweza kutamka kwamba waweze kuhakiki yale ambayo hayana chenga chenga, basi waweze kulipwa. Yale ambayo yana walakini walakini yaendelee kuwekwa sawa ili kuona haki inakwenda kutendeka. Kwa hiyo sisi kama wizara tulipokea yale maagizo ya Mheshimiwa Rais pale Mlimani City na tayari tumeanza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kama mtu yeye bado hajaguswa, maanake yupo kwenye lile kundi la kuendelea kuchekechwa, kuangalia uhalali.
Okay.
Maana kama unavyojua tena wakati fulani huko nyuma mambo kidogo ya kuchomekea chomekea hivi hapa na pale. Kwa hiyo lazima iwe screened vizuri kuhakikisha kwamba mtu anacholipwa hapunjwi wala haongezewi ambacho hastahili.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo sisi kama wizara kwenye hilo tunaendelea kukaa nalo vizuri.
Sawa sawa.
Ili swali na hii majibu naona kabisa kuna namna fulani pia ina interest kwa muulizaji. Sababu paneo kipindi nilimsikia alikuwa
Anadai.
akizungumza tukiwa katika vijiwe vyetu vya kunywa kahawa kidogo, akiongelea katika maeneo ambayo aliwahi kupita huko nyuma, alikuwa na madai yake. Sasa
Unasema bado hana hela.
ya alipo na hela na madai yake ni makubwa sana, anaweza akapata nyumba Mbezi Beach.
Hela hana.
Nadhani hoja hii tutamtuma ndugu yetu fundi, ataenda kuuliza uliza huko mtaani. Ramadhan Tembo.
Atauliza waandishi walio mtaani.
Sawa, mheshimiwa, mimi nadhani nafasi yako ni ndogo sana leo, hatuwezi kuuliza kila kitu.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa kuja. Labda kidogo kuna swali la kuuliza kwake, na hususan ukizingatia zile message kwako siku hizi zinakuja, tuma kwa namba hii sijui nini, huyu ndio anahusika, ndio wizara yake, bado zinakuja, tuma kwa namba hii.
Nyingi nyingi sana. Bado watu wanatuma. Tuma kwa namba hii au naniliu, huyu ndo ambaye alinisaidia mimi kupata hela. Kuona wewe ukimtumia hii atakusaidia upate hela. Hizi sijui tunazicontrol vipi?
Yeah.
Oh, meseji za hivyo tunaendelea kuzifanyia kazi. Ni leo asubuhi tu nimeanza kutembelea watoa huduma. Leo nimeanza na Vodacom na swala hilo pia tumelizungumza, lakini kila mtoa huduma tutaendelea kuwatembelea kuona namna gani kwa umoja wetu tunazipoteza hizo message.
Okay. Ndio.
Mpaka sasa lile wimbi limepungua kwa kasi. SMS zilikuwa zinakera. Hiyo ya tuma namba hii mtakutana na Mary Prisca, yani zilikuwa nyingi. Huyu mara utakutana na Halima itasoma hivi. Kwa hiyo zilikuwa nyingi sana. Lakini yote kwa yote tunaendelea kutoa elimu kwa umma, kila mmoja aweze kutunza siri ya nini
Namba yake ya
taarifa zake za siri.
Taarifa zake binafsi za yeah.
Yes. Si vema namba yako kila mmoja akazagaa nayo, namba yako ya siri ukaitoa kwa yeyote. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa zile meseji ambazo zimekuwa zikitumwa bila utaratibu za kitapeli, tunaendelea kuzifanyia kazi, na niwapongeze watoa huduma wetu, wamekuwa wakizipunguza sana hizo namba.
Yeah.
Tunashindwa kuzifunga moja kwa moja kwa sababu wakati fulani unakuta ile aliyesajili wajukuu au watoto wanawarubuni wazazi wazee ambao hawawezi kutumia hizi namba. Kwa hiyo anachukua taarifa za mzazi au za babu kwa sababu alitumwa akatoe M-Pesa, babu ameshachoka, hawezi kwenda kwenye kibanda cha kutoa fedha, akatumiwa na mtoto kutoka mjini.
Oho.
Kwa hiyo wale ndo wamekuwa wakifanya hivyo vitendo ambavyo sio vizuri, lakini tunaendelea kuvifanyia kazi kama wizara kwa kushirikiana na watoa huduma, na tunawahakikishia Watanzania hilo jambo litakwenda kukoma kabisa. Hata hapa katikati kumetoka mambo ya kuharibiana sifa, kudhalilishana.
Sure.
Watu wanakopeshana fedha kwenye mitandao, wanakopeshana wawili, tarehe ikipita ya marejesho anaanza kutafutwa watu walioko kwenye phone book yake, mnaanza kutumiwa SMS kwamba Mary anadaiwa 29,000, msipochangia kulipa sijui tutawadhalilisha kwa njia hii.
Yeah. Ndio.
Wengine wamefika mbali hata kutuma picha.
Wakopeshaji.
Yaani unapigwa picha hapo, umeshikilia tu simu unashangaa imekupiga picha. Unajua sasa hivi advancement ya technology.
Yeah.
Yes.
Au wanaunda magrupu kabisa ya WhatsApp.
Au wanaunda grupu kwamba ili grupu tunamshughulikia Mary tunamdai 30,000. Kwa hiyo ni udhalilishaji.
Yeah.
Haya yote kama wizara, Mheshimiwa Nape alitolea maneno pale ndani ya bunge kukemea, lakini na mimi kama msaidizi wake naendelea kukemea hawa wote wanaofanya haya mambo si vizuri, ni vema wakaacha, kwa sababu tutawakamata na sheria itafuata mkondo wake.
Ulikuwa unasemaje Peti? Maana wewe pia huwa unatusambazia SMS
Na maswali
Hapo anaonekana ni mkopaji mzuri.
fulani hivi.
katika hiyo nilikuwa nataka niseme pia maswala hii ya utapeli hasa hizo wa message wa kitu gani hiyo ya sijui tuma kwa namba hii.
Tuma kwa namba hii.
Nafikiri panayo haja pia ya watu kupatiwa elimu. Unajua kwa akili mfano leo utapeli kwa jinsi yaani nikisoma tunajua huyu sasa pale utaratibu wa kuwapatia elimu watu ili kuweza kujua kwamba kuna namna ya message ikifika utumie tu akili yako wa kuweza kuelewa na kitu gani. Tutoke huko. Ila swali ulizungumzia swala ya udhalilishaji, mheshimiwa, imefikia pia sasa hivi ukitaka kutongoza mwanamke inabidi uangalie kwanza. Zamani ulikuwa unaangalia labda maumbile yake, sura, lakini sasa inabidi uangalie anatumia kifaa gani ya mawasiliano. Kama anatumia simu hii wanaita smartphone, hizi mtongoza, inabidi aidha awe hana simu au ana ile simu kidogo, kuepuka kupiga picha mkiwa faragha.
Una maana gani?
Bwana, hizo vitu sasa ndio imekuwa moja kati ya changamoto juu sana. Unapigwa picha alafu unazikuta huko mitandao, na sasa hizi zimeibuka hata hizi mablog ambazo zimekuwa zikinunua picha za utupu za watu.
Mitandaoni.
Kwa mtu akipata picha tu ya kwanza hapa FCPT kweli ni deal. Akipata picha ya kwako Lambert itakuwa ni deal. Ukipata picha ya mtu gani inakuwa. So imepelekea watu kuwa na wasiwasi. Sasa kama wizara imeweka utaratibu gani kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, tunajiachia.
Kuhakikisha watu wanakuwa salama. Sawa.
Alafu pia katika kitu kingine mheshimiwa ameongelea juu ya kukua kwa
Teknolojia.
Teknolojia.
imekuwa sana. Tunaona sasa hivi mitandao iko mingi na kitu gani na kitu gani. Lakini vile vile ukuaji wa teknolojia hii unafuatana pia na ukuaji wa watu kutokuwa na ustaarabu ama respect mitandaoni.
Respect.
Leo tunaona watu wanaotukana mitandaoni idadi yao imekuwa ni kubwa sana kuliko kawaida. Unaweza kupitia unajua moja kati ya picha ambayo naisubiri kwa hamu sana mheshimiwa ni ya mimi na wewe jinsi tumekaa. Lakini ikienda tu mtandaoni
Utasikia kakaje huyu?
pasipo kuheshimu mheshimiwa,
Naibu waziri.
Nafasi.
nafasi ya mheshimiwa, mtu anatoa maneno makali sana. Kitu ambacho ukikutana hivi live hawezi kuongea hiyo maneno. Tunaona udhalilishaji kwa watu wa kawaida sisi, kwa sisi, lakini pia kwa viongozi. Sasa watu hata wa viongozi hawaogopi. Sasa kama wizara hili vipi, je, mnaliona na labda mna mikakati yote kuhakikisha kwamba basi tunadhibiti, tunaondoa hiki?
Yeah. Nipende tu kusema kwamba kama wizara tunasikitishwa sana na matendo hayo. Na haya yanatupata hata sisi viongozi. Mtu anaamua tu leo kusema kwamba Meli hajalala nyumbani, kalala sijui club gani, kitu ambacho hata hana hajathibitisha. Kwa hiyo nafikiri hapa sasa hii inatoka nje hata ya wizara yetu. Unaona, unamuona kabisa Dorothy Gwajima hapa anahitajika. Kwamba hapa sasa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili kuweza kuadabishana. Lakini kikubwa ninachoweza kukiongea mimi kwa nafasi yangu kama mama, kama kiongozi wa Tanzania, nidhamu ni sehemu ambayo tumerithi toka kwa mababu zetu. Ni vema tukachagua vitu vya kujifunza kwenye mitandao, vya kujifunza kutoka kwenye nchi jirani, vya kujifunza kutoka nje ya nchi, kwa sababu wanaofanya hayo wamesoma na wengine wamesoma nje ya nchi kabisa. Kwa hiyo unakuta anatoka na utamaduni wa kitofauti huko, wanatuletea nchini kwetu. Nitoe wito, tuheshimiane, tuheshimu mkubwa na mdogo, tumheshimu mwenye mamlaka na asiye na mamlaka. Lakini masuala ya kudhalilishana kwa hawa mabinti wanaopata fursa za kuwa na hawa kaka na kuwapiga picha pia wajitafakari.
Mbona hujasema wakaka wanawatupiga picha? Hata nyie ndo mnaongoza nyie.
Inaweza kuwa kwa udogo sana.
Nyie mnaongoza wakaka.
Sasa hivi ukienda
Yaani sasa hivi wewe anasema kuwa na girlfriend mwenye smartphone. Sisi tuna yaani ukiona tu hata simu, laptop, una kumekucha. Yaani unaenda unaanza kufanya inspection kwanza. Maana siku hizi ndo teknolojia hiyo, mtu kafunga sijui kamera zake huku kule.
Lambert labda ameweka utaratibu sahihi, akifika hoteli wanaacha kila kitu reception.
Hiyo ni mojawapo, lakini ni sisi tu tuendelee kuambizana, kuhimizana.
Sawa sawa.
Sote turudi kwenye mstari, tuheshimiane. Ifike mahali watu tuheshimiane, itatujenga kama Watanzania. Haipendezi. Kwa sababu wakati fulani unakuta sasa wanavuka hata mipaka, hata viongozi wetu wa juu wanaenda kuwagusa.
Kwa hiyo haipendezi, ni vyema tukaendelea kusisitizana kwamba tuache hizo tabia ambazo hazitufai. Sisi ni Watanzania wazalendo ambao tumefunzwa adabu na wazee wetu toka huko nyuma wakina Mwalimu Nyerere. Tungeishi Utanzania wetu, tuache kuiga vitu visivyofaa.
Sawa sawa mheshimiwa. Bana, umetoa ufafanuzi mzuri
Kwa usia tu mimi,
Unatoa shukrani.
sana.
kwa usia tu haitoshi master na. Kwa usia tu.
Lakini unajua ni jukumu letu pia
Hapana. La.
Mimi
Kumsaidia,
kusaidia wizara.
nafikiri wazo wangu,
yeah.
Yeah.
nafikiri iwekwe sheria kali na kama ipo iongezwe neno. Kwa yeyote ambaye atatukana, hiyo ni kiongozi, atatukana mtu ya kawaida, basi ajue kabisa hey, anakutana na adhabu kali sana.
Hichi ndio kitamkuta hichi.
Sawa sawa.
Na wengi sipendi tu kutaja majina ambao wamekuwa wakitrend kwenye mitandao na majina makubwa kabisa. Mheshimiwa Waziri kafanya kazi kubwa sana. Ameweza kuwa-attack kwa haki kabisa na kupunguza makali yao. Tuna watu ambao mitandaoni walikuwa ni mafamous.
Nice.
Yaani wako wanafanya sana hivyo vitu. Yaani mtu anaona kabisa sasa hapa Mary Prisca ameshanishinda mbio kwenye siasa.
Wow.
Cha kufanya ni mdistract. Kwa hiyo anapeleka kule story ambayo sio, ili akupunguze kasi yako ya kazi.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Nape ameyafanyia kazi sana na tunaendelea kumsaidia kuona kwamba tunafanikiwa kuleta nidhamu kwenye mitandao.
Sawa sawa. Tupo vizuri.
Tupo vizuri.
Maki mheshimiwa ana ratiba nyingine nyingi baada ya hapa.
Nilikuwa nataka kukwambia baba, toa shukrani.
Yeah. Au vipi? Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante.
Najua una ratiba ndefu na umeanza na ratiba ndefu kama ulivyosema tangu asubuhi.
Ndio.
Tunashukuru sana na tunakutakia kheri pia ya ziara unayoendelea nayo kule Mbeya. Nimeona umeenda maeneo mengi kuonana na wanawake mkoa.
Amina. Yeah, nimemaliza wilaya zote.
Umemaliza wilaya zote.
Yes.
Tuko vizuri au vipi?
Tuko vizuri sana.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Sana.
Mno.
Au vipi? Sawa sawa. Nikikupa dakika moja ya kusema lolote kuhusiana na wizara yako na pengine kuhusiana na kipindi, utasema nini?
Kuhusiana na wizara yangu nipende tu kusema sisi kama Wizara ya Mawasiliano, Habari, Teknolojia ya Habari tutaendelea kutoa ushirikiano. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu. Kwa nyinyi wote ambao mko ndani ya mwamvuli wetu, na tuwasi pale mnapoona kuna lolote, karibuni ofisini. Wizara yetu iko wazi. Katibu mkuu ni mtendaji mzuri sana kakangu Mohamed, lakini bosi wetu Nape Nnauye anafikika, nafikiri mnafahamu hilo. Tuendelee kuisaidia jamii kufikiwa na taarifa sahihi za kujenga, waburudike.
Sawa.
Tuendelee kukemea haya ambayo yanapotosha hapa na pale.
Sawa sawa.
Kupitia wizara naweza kuongea hivyo.
Bana, unajua kwamba Mary Prisca aliposema kwamba tunawapongeza kwa kipindi kizuri, timu imekamilika, nimependa mazingira na nini, fahamuni kwamba serikali imesema.
Sawa, sijui ilikuwaje.
Kwa hata yule anayeandika heading huko asiseme Mheshimiwa Naibu Waziri tu.
Serikali
Serikali yapongeza kipindi kupitia naibu waziri.
iko approved.
Serikali ya Mama Samia.
Ya, kwa kweli nina baraka za bosi wangu.
Au vipi?
Nape Nnauye anajua niko hapa. Kwa hiyo ukisema serikali yapongeza, uko sahihi kabisa.
Sasa. Au vipi?
Ndio.
Bana, tunakushukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Bungeni huyu unajua wanamuita sister. Manake kama unavyoona ongea yake, vaa yake na matendo yake wanamuita Sister Engineer Mary Prisca Mahundi.
Okay. Itabidi tuende. Itabidi tuende.
Sister ndo atawa.
Naam.
Nimekumbuka Fally Ipupa, doze Fally Ipupa katika wimbo ya Liputa kuna sehemu anaimba sasa tabu fatuna lingaka toujours sara pembeni na ngaye lokola bolingo ya mamelo na kitambala.
Sasa.
Naona wimbo imekuya akimaanisha kwamba Tabu Fatu napenda jinsi unakuwa pembeni yangu kama vile mapenzi ya watawa na vitambaa.
Naam.
Yeye aza Tabu Fatu na nga mheshimiwa yuko pembeni yangu hapa.
Kali sana.
Na pia yeye ni mtawa. Niseme nini juu ya hiyo wimbo master?
Umetisha sana Master Nangai. Au vipi?
Wabantu mimi sijui wanatutazama wakiwa wapi, lakini leo kila nikitaka kusema ameongea Kikongo napata shida, kwa hiyo inabidi nisikilize sana. Inabidi nisikilize sana. Kwa hiyo na enjoy kuongea upande wa pili kuliko huku. Anyways, ni baraka lakini wewe kuwepo hapa.
Ya, na mheshimiwa, mwambie tu mheshimiwa mimi
Nakosea sana kumpa nafasi.
Usiongee.
nimetolewa, umenitoa Kongo, niko hapa na
Naomba basi tumruhusu naibu waziri.
Maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea.
Tunamruhusu yeye aende ili wewe uendelee kutusumbua.
Au vipi?
Sasa ukiwa unaongea Kikongo napata shida.
Mheshimiwa anaenjoy.
Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.